Wangu, kuna kitu kimechukuliwa. Twende.
Bibi, mi kuna jambo linanitatiza bibi.
Jambo gani?
Mi kuna kijana nampenda.
Unampenda?
Ndiyo bibi.
Kijana gani?
Maiko.
Maiko?
Ndiyo bibi. Lakini yeye kanitamkia anipendi.
Kakutamkia hakupendi?
Ndiyo bibi, inaniuma sana.
Ila we unampenda?
Ndiyo bibi.
Sasa kwa nini siku zote mzungu wangu uongeaje?
Bibi, mimi nilikuwa naogopa tu kusema.
Mimi mwenzako hilo lote naliweza. Nitakutengenezea mambo yatakuwa safi. Mimi kwangu hilo halinibabaishi. Kwa nini hujaongea?
Yaani mimi bibi nitafurahi. Yaani nitafurahi sana. Kweli utanisaidia bibi yangu kabisa.
Mimi tena. Ungesha kwa umeongea muda wote. Yaani mbona sasa hivi moyo wako ungekuwa tukaa.
Bibi yangu, yaani mimi ukinisaidia bibi yangu.
Hilo nani, yani hilo naliweka vizuri mimi mwenyewe, wewe usiwe na wasiwasi.
Bibi yangu utafurahi sana. Namna siku nofurahi kama leo bibi. Ndio.
Kaka, mbona leo umechelewa kurudi?
Ni aheri nimechelewa lakini nimefika salama.
Kwa nini unasema hivyo?
Unajua, kwa mambo niliyokutana nayo leo, sio tu yamenikatisha tamaa, bali hata yamenipunguzia matumaini katika maisha yangu.
Umekutana na nini kaka tena?
Nilikuwa katika pitapita zangu kwenye mizunguko yangu. Nikakutana na Maua, yule mjukuu wa BI Kuchea.
Maua.
Yule bibi mchawi mchawi yule. Nimekutana na yule binti akanisimamisha. Akaniomba radhi, anaomba kuzungumza na mimi. Sikuwa na budi kumkubalia.
Kweli.
Tumeanza kuzungumza pale, kaongea, kaongea. Nikamtafakari.
Mbona sita kuongea kiasi hicho?
Yaani kubwa kwake yeye. Eti anahitaji mimi niwe mume wake.
Ha. Wewe uwe mume wa Maua?
Yaani mpaka nimeshangaa, nimestaajabu kabisa aisee.
Kaka, hili ni tatizo. Na ukamjibu nini?
Mimi ningemjibu nini? Nimemwambia haiwezekani.
Yaani kaka, naomba uendelee kukataa hivyo hivyo. Usikubali kuishi na Maua. Unajua bibi yake anapofahamika hapa kijijini. Leo ukikubali kuwa naye, tutaishije sisi hapa kijijini?
Sikiza nikwambie kitu mdogo wangu. Akili yangu siku zote inawaza kesho yetu. Na yeye nimemweka wazi kabisa, nikamwambia hayo maswala mimi huko saizi sipo. Bado nampenda mdogo wangu na bado nayapenda maisha yangu. Kwa lazima kwanza nipambane kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu. Kwa sababu najua ule ni moto, nikithubutu kuingia nimeingia kwenye tanuru la moto.
Yaani kaka, naomba ubaki kwenye msimamo wako. Sijui unanisikia?
Usijali.
Usimkubalie, yani usikubali kuishi na Maua. Unanielewa? Halafu kitu kingine kakaangu, yani ukiona umekosa kabisa mwanamke, niambie mimi dada yako nikutafutie. Yaani bora uniambie mimi nikutafutie.
Miriam.
Abe kaka.
Unanipenda?
Sana kakaangu.
Basi kuwa na amani. Siwezi nikakubaliana na hicho kitu. Na ningalikuwa kukubali ningefika hapa na kukwambia tu kwamba kuanzia sasa Maua ni wifi yako.
Yaani kaka, mimi nakutegemea kwa kila kitu. Utakapokubali kuishi na yule Maua, ujue tumekwisha. Sasa nakuomba ubaki kwenye msimamo wako. Isiwe unanidanganya mimi hapa umemkatalia kumbe umekubali kuishi naye. Nakuomba kakaangu. Yaani nakuomba.
Usijali, kuwa na amani.
Aya, mimi niko ndani.
Ehe, afadhali nilivyokuona. Bibi yangu anakuhitaji haraka sana, na usipoenda utaona.
Wewe. Hey. Sasa. Shikamoo bibi.
Sina haja na shikamo yako.